Hujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikupasha tu kwa kiduchu tunapozidi kwa pamoja wakati huu, na moja kwa moja basi of course nikafika, nilianzia eneo la kule Luanda, Luanda Vihiga, lakini kabla niweze kujiza zaidi yale ambayo nikumbana nayo kule, make sure basi kama ni mara yako ya kwanza, naomba hivi uweze kusubscribe hapa chini. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, itakuwa vyema zaidi. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link iko hapa juu, just highlight, copy and share, alafu niweke comment yako hapa chini. Na ukumbuke click notification bell, kuna alama ya kengele, just click hivyo tu, dakika moja tushamaliza. Naam. Na hivyo basi moja kwa moja niruhusu niweze kugujuza pahala ambapo nilifika katika pita pita za kwangu. Nilianzia eneo la Luanda. Luanda, watu wa Luanda mpo? Elwanda, sema Elwanda. Watu wa Ingo wanasema Elwanda. Unajua majina ya kule yote yanaanza na E. Kwa hivyo Luanda, Elwanda. Naam, Elwanda semekana kwamba kuna jamaa mmoja wa hapa alifura kwa hamaki alipoletewa rafikie kwake akiwa mlevi chakari siku aliyokuwa na wakwe zake nyumbani. Inasemekana kwamba Polo huyo na rafiki yake huwa na mazoea ya kupiga dozi pamoja, lakini hivi majuzi aliamua kujitenga naye, na siku ya tukio rafikie alipatikana akilala mtaroni na Wasamaria wema wakamsomba, wakamchukua, wakampeleka kwa Polo angalau akeshe huko kwa kuwa kwake ni mbali. Kwa hiyo basi anasema tumekusaidia kwa kukuletea mwandani wako hadi hapa, umchunge sawa sawa hadi kesho, mmoja wao alisema. Na ujue saa hizo huyu jamaa ukiangalia kile kilikuwa kinamudhi ni kwamba ako na wakwe. Unajua hataki wakwe wajue kwamba yeye hulewa sana, hataki tabia yake ile mbovu ionekane kwa wakwe. You know when you are before your in-laws kama hao, inabidi unaweka your best foot forward. Kwa hivyo jamaa anakaa hataki, lakini yule naye anakuja anasema hataki kujua nani, tumekuletea rafiki yako hapa, na saizi ukimwangalia ana kama tope, ana kamlevi, ananuka uchafu, na ndio amemletea, anasema akesha hapa kwako, na hawezi wafukuza, ni rafiki yake akiwa ni utadu. Na saa hizo hao wengine wanaona wanashindwa, kama huyu ndio rafiki yako, wewe nawe uko Ai, watu walikuwa wanamchomea nini? Na kitoka kule nikatoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Kabarnet, Kabarnet Baringo. Kabarnet Baringo kuna lofa mmoja wa hapa alimtema mpango wake wa kando anayeishi eneo hili baada ya kudhalilishwa. Polo alidai kwamba alimtoroka kipusa huyo baada ya mdada huyo kumfanya kama kijakazi. Anasema hivi, kwa huyo mama sirudi tena, nilifikiria kwake nilifika kwake kazi zote za jikoni ni mimi hufanya, Polo alidai. Yaani unajua kile ambacho inashangaza pale ni kwamba uko na mke wako ambaye amekuchukua kama king kwa nyumba, anakuheshimu, alafu unaacha mke wako huyo unakimbilia kwa mpango. Pika kabisa, pika, enda mpaka ufagie, mpaka uoshe choo, kila kitu fanya, kuwa mjakazi, fanya, fua hata nguo, kwani iko nini? Mvulie nguo zote, nguo zote, kwa sababu yule ambaye anakusaidia, yule ambaye mnaishi naye vizuri, umemwacha. Sasa unataka kuwa kijakazi huko, kwenda huko, alafu ukirudi wanasema alikuwa ni shetani. Wacha za ovyo. Sasa unakomplainia nani? Enda ulipoenda uliambia mtu. Haya, vitu tunaongea mbaya. Naam, ni kwa sababu na nikasirisha, kwa sababu si ukae kwa ndoa yako. Mke wako hajakufukuza, hajakwambia upike, hajakwambia na hata kwambia hutapika. Sasa huko kule kwingine ndio kaka kule. Naam. Rudi kwa ndoa yako, tunza ndoa yako. Nilitoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Kabaa, Kabaa kule Mwala, ambapo basi kuna kalameni moja wa hapa anasakwa baada ya kuhepa na pesa alizochangiwa kumpeleka mwanawe hospitalini kwa matibabu. Naam, inasemekana kuwa baada ya familia hiyo kuchangiwa pesa, jamaa alitoweka nazo asijulikana aliko. Naam, mkewe alipompigia simu alipata akiwa mteja na akafahamisha jamaa walioanza kumsaka. Mwanaume aina gani? Mtoto wako ni mgonjwa, alafu mfika mahali Wasamaria wema wamejitolea, wamechanga pesa ili kukusaidia wewe, pesa ambazo ilikuwa wewe utoe, lakini hawa wamekuja wakusaidie wewe ili kupatia mtoto wako matibabu, alafu ndio yule unatoroka na pesa unaenda. Kili yako iko sawa, labda ameenda tu kulewa, ishindwe mfululizo, ishindwe mpaka mke wake anaambia sasa watu wengine, so watachanga mara pili ama will they do that? Na sasa apatie mke wake, na mke wake sasa akitoroka na hizo za pili. Hai, Hii ulimwengu ina watu na viatu, semi kitu. Naam, nikitoka pale basi nikavuka mpaka eneo la Kihunguro Ruiru. Kihunguro Ruiru kuna kalameni mmoja wa hapa aliwashangaza wengi alipodai kwamba mkewe ana marafiki wengi wanaume. Polo alidai kwamba ana marafiki alidai kwamba kila wikendi mkewe hujumuika na mapolo wengine hao kutazama mechi mbalimbali za soka bila kumwomba ruhusa. Ni mke ambaye anaponyoka tu pap ameenda. Kwa hivyo jamaa anaangalia anaona, ai, na marafiki yako nao hakuna mwanadada, wote ni wanaume. So jamaa anaangalia, could it be? Of course najua ka insecurity kanaingia kidogo, ai, wakinicheza. Lakini hata kama si insecurity, itakuwaje tu unakaa na wanaume? Si uende basi na mume wako. Si vibaya kuwatch ball. Na wewe mwanaume si uangalie anapenda nini, nini nafanya basi anakuacha anaenda. Alafu angalau umsupport mwende pamoja. Lakini kile kinashangaza ni kwamba anaenda tena anakaa nao. Maybe ulimruhusu mwanzo, kwa hivyo anaona haina shida. Ama kulingana vile ambavyo umelelewa, labda kuna tomboy boy, kuna boy, boy, akona boy mwingi. Sijui ni wewe kuelewa mtu wako. Mungu nawatakia kila la heri. Muelewe kwanza, ongea naye, kama kitu ambacho kinakasirisha muongeleshe, itakuwa vema. Anyway, haikuwa tuende kwa ushauri. Naam. Kando na hayo, nimalizie eneo la Shanzu kule Mombasa. Shanzu Mombasa, jombi mmoja wa hapa aliwaomba majirani wamsaidie kutafuta rafiki yake aliyetoroka na nguo alizomwazima. Polo alihepa na jeans, shati na viatu vya jamaa. Inaarifiwa kwamba Polo huyo aliazima nguo mwezi mmoja uliopita ili kwenda deti, na tangu siku hiyo alizima simu na kutoweka. Unapatia rafiki yako, kwani mtu akienda date lazima uombe nguo? Kwani si tumie tu zako? Sasa jamaa aliomba nguo aende date alafu kabuti hivyo, na labda hiyo ndio Sunday best ya huyu jamaa mwingine. Mpaka jamaa anaambia watu wamsaidie kumtafuta huyu jamaa, maana unajua akivaa hata mtu mwenye hujui utajua hizi ni za so and so, maana wanazijua. Haya ni katika pita pita za kwangu, nami hapa VMM, ukipenda Victor Mandala anakuambia ulimwengu huu una mambo. Make sure umesubscribe chini ya video hii. Kuna hapa chini kuna neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Narudia tena, hapa chini ya video kuna neno subscribe. Click your neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link iko hapa juu and share. Just highlight and copy and share. Watu wakuuliza mbona una share sana jumbe hizi? Share kabisa. Waambie Victor ameniruhusu. Kwa hivyo share ujumbe huu ili tuhubiri injili kwa pamoja na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, eh? Lakini ninapomalizia niseme ama kweli kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Kwenye pita pita za kwangu, mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Subscribe, eh? Bye bye.